Mabingwa wapya Kombe la Mapinduzi wakiwasili katika dimba la KMC. Hawa ni mabingwa wapya Kombe la Mapinduzi, mabingwa wa ligi msimu uliomalizika, mabingwa wa FA Cup kwa maana CRDB Bank Federation Cup msimu ulioisha, wanaitwa Young Africa, wenyewe wamezoea kujiita wananchi. Basi lao Anta Marco Polo ndio linawasili katika dimba la KMC wakati huu kwenda kumenyana dhidi ya Mashujaa Football Club kutokea kule mkoani Kigoma. Wazee wa mapigo na mwendo leo wanakuja kutembea na Young Africa kwenye spidi za mwendo. Hatufahamu nani atakuwa wa kwanza kuwahi mwendo huo na nani atashindwa mwendo huo. Tunasubiri tuone pira la mwalimu Pedro Gonçalves na kikosi chake litakwenda kutuonyesha kitu gani. Kumbuka kwamba wana furaha ya mpinzani wake kuzidi kupoteza alama. Sasa zimefika alama, iwapo wananchi watashinda mchezo wa leo, manake zitakuwa zimefika alama 5 za kupoteza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati wananchi wanakuja wanasubiri Mashujaa wawapishe. Kwa hiyo Mashujaa wanatafuta upenyo waingie pembeni ili kuwapisha wananchi Young Africans, na kama ambavyo unashuhudia mbungi ndio hilo. Wananchi Young Africans wanawasili katika dimba la KMC Kinondoni Municipal hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unataraji kuanza majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Wakipata matokeo ya alama 3 katika mchezo wa leo itakuwa ni furaha zaidi, ukizingatia na kwamba wenzao wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba ampoteza alama 2 jana katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni. Kwa hivyo wakishinda manake alama kama 5 hivi nyuma wanawaacha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka mpaka sasa Young Africans wametoka sare kwenye mchezo mmoja dhidi ya Mbeya City, hawajapoteza mchezo wote, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe walishapoteza mchezo mmoja dhidi ya Azam FC na jana wakatoka sare katika mchezo mmoja dhidi ya Mtibwa Sugar. Mbungi la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kwenda kuchezwa leo katika dimba la KMC.